Wakati gazeti la Uhuru la Septemba 16, 1985 linatoa taarifa yake ya kusema saidieni bara la uhuru hadi lipate ukombozi wa kujitawala lenyewe. Kila mtu alikuwa anatamani kuona Afrika inajitawala bila kutawaliwa na wakoloni. Lakini tunakuja sasa hivi bado kuna watu wanasema Afrika ipo katika utawala mamboleo. Wewe unaona ile kauli ya miaka 85 na sasa hivi bado inaendelea au tunahitaji zaidi kujua utawala mamboleo unaendaje?
Tunapozungumzia utawala wa mamboleo, nadhani ni kwamba ule utawala ambao unakuwa sio utawala wa moja kwa moja, ni utawala ambao unakuwa upo nyuma ya pazia, na ndio ambao watu wengi wanasema kwamba Afrika kwa sasa ina utawala wa mamboleo, kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinaendeshwa na watu wengine, lakini sio moja kwa moja, ni kwamba nyuma ya pazia. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Afrika sasa hivi bara la Afrika halijitegemei lenyewe, hapana. Bara la Afrika inajitegemea lenyewe, na ndio maana ina viongozi wake ambao watu wanachagua wenyewe kwa umoja wao na wanachagua wenyewe kwa matakwa yao. Hakuna mtu anayelazimishwa kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi. Hiyo inamaanisha kwamba wana uhuru wa kufanya uchaguzi wa kumchagua kiongozi anayemtaka, na wanaiamini serikali wanayoichagua na wanamwamini mtu anayemweka. Hiyo inamaanisha kwamba bara la Afrika inajitegemea lenyewe.
Ukombozi wa kipindi hiko wa bara la Afrika tunauigaje sisi vijana wa sasa katika siasa za sasa au jamii ya kisasa ambayo tupo nayo?
Katika jamii ya sasa ambayo tuko nayo, tunauiga ukombozi wa bara la Afrika katika mambo mengi. Kwa sababu tukiangalia viongozi wetu waliotutangulia ambao waliuleta huo ukombozi, kuna baadhi ya vitu ambavyo walivionyesha na waliweza kuvifanya ambavyo kwetu sisi itakuwa ni mfano wa kuigwa na ambao tunatakiwa tuvifanye, na pia naona pia tunavifanya. Kwa mfano, tunapozungumzia umoja, ushirikiano na mshikamano, viongozi wetu walionyesha umoja, ushirikiano na mshikamano. Hawakuwa na ule utengano, waliona wote kwamba Afrika ni kitu kimoja, kwamba Afrika ni ndugu na wote wanastahili kupata kile ambacho kinatakiwa. Na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mstari wa mbele kusema kwamba Afrika sisi ni kitu kimoja na tusaidiane katika kupata uhuru, kwa sababu aliona kwamba haiwezekani kwamba Afrika tukasema tuna umoja wa Afrika lakini nchi zingine bado zinatawaliwa. Kwa hiyo ndio maana akaanzisha sera ya kwamba tusaidie wengine waweze kupata uhuru, ili pia tukisema tunaweza kuungana, tunaweza kuungana. Hiyo ilifanikiwa moja kwa moja na Afrika zikapata uhuru, nchi zingine pia kupitia yeye. Kwa hiyo tunachotakiwa tuige ni ule ushikamano na umoja ambao mababa zetu walifanya. Tunapozungumzia kama Nelson Mandela alikuwa na umoja na Nyerere, na ndio maana waliweza kushirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo tunachotakiwa kuiga sisi ni kuwa na umoja, kuwa na ushirikiano, maanake kila kiongozi awe na umoja wa kiongozi wa nchi moja kwenda nchi nyingine, tukijua kwamba sisi Afrika ni kitu kimoja, ni watoto wa baba mmoja.
Tuna historia nzuri ya ukombozi barani Afrika na Tanzania ikiwa moja kati ya nchi iliyochangia vikubwa sana katika kupata ukombozi wa bara hili. Unaona bado kuna ule msimamo wa nchi za Afrika kuwa pamoja zaidi kuendelea kuhakikisha historia inabaki na inasimama vile vile?
Ndiyo, huo msimamo upo, na ndio maana kuna hichi kituo, kwa sababu hichi kituo pia kimekuwa lathimishwa na SADC, wakalasimisha kwamba kiwepo hichi kituo cha urithi wa bara la Afrika, kwamba ambapo itapatikana historia ambayo itaelezea ni kivipi historia iliweza kukombolewa. Na ndio maana kupitia hivyo kuna umoja ambao tunazo hapa, tunaona tuna East Africa umoja upo hivi, kwa hiyo hivi kuna West Africa wana umoja wao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ushirikiano ule upo, na hichi kituo ndo sababu mojawapo ndio inaonyesha kwamba ule msimamo bado upo na utaendelea kuwepo.
Vijana wengi wanafahamu historia ya ukombozi kwa uchache sana. Inawezekana kwa sababu walisoma shuleni historia. Wanawezaje kupata madini kama haya kwa undani zaidi ili na wao waweze kufahamu mengine mengi ambayo yamejificha?
Kupitia hichi kituo wataweza kujifunza mambo mengi, kwa sababu hichi kituo kwanza kina program nyingi ambazo zinakifanya. Cha kwanza, kinatoa wito kwa kila Mtanzania, kila mtu anayepatikana Afrika kuweza kuja kujifunza, na pia wana platform za kijamii ambapo kuna Instagram page, kuna YouTube, nadhani zitapitishwa hapo, mtaweza kuziona. Zipo platform nyingi ambazo wanatoa elimu na kufundisha. Pia kituo hichi kimejitahidi sana kufundisha kupitia Maonyesho ambayo yanafanyika, maonyesho ya Sabasaba, inawatolea elimu nyingi kwa vijana. Pia wewe kama kijana unatamani kujua historia ya bara la Afrika lilikuwaje, unaweza kuja katika hichi kituo chetu ukaweza kupata mambo mengi na kujifunza.
Kitu gani ambacho unaweza ukamvutia mtu hadi akatamani kuja hapa? Tupe historia hata ya mtu mmoja, nchi, chochote kile ambacho nahisi hapa mtu anatamani asema da, kile kama yule kakipata na mimi natakiwa nikakipata kitu kama kile.
Mimi kwa jinsi nilivyofika mahali hapa, kuna kitu ambacho nimekipata ambacho natamani mtu anaweza akahisi na yeye anatamani aje kukipata, kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo hapa vimehifadhiwa. Kuna kile king'ola ambacho kilikuwa kinaweza kuwapa tahadhari wale waliokuwa wanapigania uhuru. Nadhani unatamani kuja kukiona kilikuwa kinatoa sauti kwa aina gani, kwa sababu sio hizi kengele ambazo tumezoea kuziona wala hatujawahi kuziona. Kile ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilivyokiona nilishangaa na kustaajabu kwamba kuna kitu kama hichi.
Kwa kadri ambavyo
Kitu kingine, kuna kamera. Kamera ile bwana sijaiona toka nizaliwe, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Sitaki kuelezea ilikuwa ni kamera aina gani, lakini unatakiwa uje hapa ili uweze kuiona na wewe utashuhudia, utamuita mwingine aje kuiona ile kamera. Natumaini kama ni Gen Z kama mimi na wewe hujawahi iona hiyo kamera.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo wewe unajivunia uwepo wako hapa ni hivyo.
Ya, nimeona vitu vingi, nimeona hata pikipiki ambayo kusema kweli, unajua sisi Gen Z kuna vitu vingi hatukuviona, tulikuwa tunaishia kuona kwenye makara, tunaona katika TV, lakini hivyo vitu havijawekwa. Kwa hiyo kuna pikipiki pia, vipo vingi ambavyo bado sijapata nafasi ya kuweza kuvielezea vyote, kwa sababu hata nikikuelezea utaweza kupata kitu. Kwa hiyo bora uje ili ujionee kwa macho mwenyewe, ni vitu vingi sana.